Mpasuamsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Leo Taifa Leo. Leo ikiwa Juni mosi mwaka 2019. Kwa wenzetu wa Kenya, heri ya sikukuu ya Madaraka. Ujerumani wanasema Guten Morgen. Mnasemaje? Tuambie hapo penye sehemu ya comments katika YouTube channel yetu @Msonobari. Leo nchini Kenya, gazeti la kipekee la Taifa Leo lina yapi? Kumbuka kwamba Taifa Leo ndilo gazeti la pekee la Kiswahili nchini Kenya lililoanzishwa mnamo mwaka 1958. Ulikuwa na miaka mingapi wakati huo? Ni gazeti safi, gazeti ambalo ukisoma unang'amua ukweli wa mambo. Linapatikana katika kiungo, yani link iliyowekwa hapo chini. Moja kwa moja hadi kwenye uchambuzi. Kwenye ukurasa wa mbele wa Taifa Leo, bila shaka leo ni siku teule, siku ya wapendao kandanda, hususan kandanda ya uzunguni. Pale tunaambiwa kitanuka, Liverpool ikikabili Spurs, UEFA leo. Makala hayo ya spoti unayapata katika ukurasa wa 22, 23 na 24. Shindano la insha, ukurasa wa 9. Raila aonya bei ya juu ya ardhi itapunguza kasi ya ustawi. Huyo ni aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya Kenya katika ukurasa wa 2. Matusi ya Pasta Ng'ang'a yashtua wa Kenya. Pasta Ng'ang'a ni mchungaji wa kanisa moja kule Kenya, na Taifa Leo inatuarifu matusi ya Pasta Ng'ang'a yashtua wa Kenya. Ukitaka kujua namna walivyoshtuliwa, kwa njia gani, kwa namna gani, basi soma makala hayo kwa kujinunulia nakala yako ya Taifa Leo. Kumbuka kwamba kama hauko nchini Kenya, kama tulivyo Zanzibar visiwani, usiwe na shaka, pia nakala yako ya Taifa Leo unaweza kuipata. Vipi? Kama hujui, wasiliana nasi katika sehemu ya comments na tutakuonyesha namna utakavyopata nakala yako. Katika kidokezo pale cha sheria tunaarifiwa Mwilu aponyoka kesi ya ufisadi, ukurasa wa 3. Mpendwa mtazamaji, tuende katika kichwa kilichopewa kipaumbele zaidi katika gazeti hili la Taifa Leo, nacho ni Ruto ahepwa tena. Ruto ndiye naibu rais wa nchi ya Kenya, na makala hayo yanatuarifu Ruto ahepwa tena, kumaanisha hapo awali amewahi kuhepwa. Sasa wakati huu kafanyiwa hivyo tena. Ukitaka kujua uhondo wa hadithi hii, basi soma makala hayo. Tukienda kwenye ukurasa wa 2, na vijana barobaro, naomba kwanza turejelee ukurasa wa 2, maana naona macho yenu yakimbilia kimbilia kwenye ukurasa wa 3, lakini hapo tutafika. Wanavyosema Waingereza, tutavuka daraja tukilifikia. Kwenye ukurasa wa 2, akodolewa macho na kifo kwa kuua baba mkwe. Hayo ni masuala ya ukwe na ukweni, masuala mazito. Lakini je, unadhani kwamba sisi ndio tunayafanya mambo hayo ya ukwe na ukweni kuwa magumu na mazito? Hebu tuelezee pale katika sehemu ya comments, unaonaje? Kwa sababu katika makala hayo tunaelezewa na Taifa Leo namna ambavyo akodolewa macho na kifo kwa kuua baba mkwe. Kwa nini umuue baba mkwe au hata binadamu yeyote? Raila asema bei ya juu ya ardhi nchini inawafukuza wawekezaji. Hayo ndio yale makala ya Ukurasa wa mbele ndiyo hayo yanaendelezwa hapo sasa. Ruto abaki pweke tena. Naibu rais ahudhuria hafla iliyosusiwa na maafisa wa serikali katika kaunti za Kisii, Nyamira. Tunaona picha yake pale akiwa amevalia mavazi ya usalama, na tunaarifiwa pale kwamba naibu rais William Ruto akiandamana na mbunge wa Mugirango Magharibi Vincent Kemosi, mwakilishi mwanamke wa Nyamira Jerusha Momanyi na viongozi wengineo wa eneo la Nyamira aweka jiwe la msingi wa taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya West Mugirango Technical Training Institute TTI katika kaunti ya Nyamira jana. Habari ndio hiyo mpendwa mtazamaji. Kiunjuri aonya Mlima Kenya kwa kugawanyika. Rais amtuma Kalonzo kumwakilisha Kongo. Kalonzo ndiye aliyewahi kuwa naibu rais wakati huo ikiwa makamu wa rais wa nchi ya Kenya. Katika ukurasa wa 3, vijana barobaro naona mnachangamka na kufurahi sasa. Moja kwa moja hadi kwenye ukurasa ambao barobaro vijana chipukizi wanangoja kwa hamu na gamu kila siku katika Taifa Leo. Nao vidosho dada warembo, ombi lao siku zote ni kuwahi pia kuangaziwa hapo wakiwa Bi Taifa. Kumbuka, ukitaka picha yako iwekwe hapo kama Bi Taifa, kuna mpangilio na utaratibu ambao unaweza kuniuliza kwenye sehemu ya comments na nitaweza kukuelekeza. Bi Taifa wa leo anaitwa Lilian Lobatan mwenye umri wa miaka 21 na ambaye anasomea katika chuo cha ualimu mjini Nakuru. Anapenda kusafiri, kuogelea na kusoma riwaya. Picha hiyo yake nzuri kapigwa au kufotolewa na ndugu John Njoroge. Mwili aponyoka kesi ya ufisadi. DPP ahidi rufaa. Haji aambiwa alisaka ushahidi kwa njia isiyokubalika kisheria. Muulize mjuaji Kombo. Katika kaunti ya Taita Taveta, kufungwa kwa vipitio katika SGR kwazidisha kero la wanyamapori. Na jijini Nairobi, Madaraka Day ya wasili wa Kenya wakizongwa na mauaji, ufisadi. Kwenye ukurasa wa 4 tunapata habari za kaunti. Tunapata nasaha pale ya Ramadhan kutoka kwa Shehe Mohamed Khalifa. Anatuambia tusipitishe mipaka na kuingia katika mambo ya haramu siku ya Idi, ambayo kama mjuavyo inakaribia sana kwenye wiki ijayo. Matusi ya Pasta Ng'ang'a yashtua Wakenya wengi. Katika video ya mtandaoni, kasisi huyo anadai maaskofu wamemkosea heshima yeye na mkewe. Hayo ni maswali ya dini ambayo ni mazito pia. Lakini je, wewe unaona kwamba pasta au mchungaji au kiongozi yeyote yule wa dini yoyote ile anastahili kuwa lipyoto? Anastahili kuwa mwenye matusi kinywani? Tuambie hapo penye sehemu ya comments, mpendwa mtazamaji. Wamishonari wa Amerika karibuni kushtakiwa kwao. Diwani azuiliwa kuhusiana na mauaji ya watu watano kule Marsabit. Kwenye ukurasa wa 5, watunga sheria hao walijiongeza robo milioni kila mwezi. Robo milioni kwa hela ya Kenya kwa hesabu ya haraka ni takriban milioni 6 ya Tanzania, ambayo watunga sheria kila mmoja wamejiongeza kila mwezi. Je, unaona kwamba mtumishi wa umma anastahili kupata hela nyingi kiasi hicho? SRC yapinga marupurupu ya wabunge kotini. Tukiwa bado katika habari za kaunti, kule Baringo tunaarifiwa kwamba dereva wa utotoni wa Uhuru afariki. Huyu alikuwa dereva wa rais wa sasa wa nchini Kenya, Uhuru Kenyatta, alipokuwa mdogo, na duru za kuaminika zasema kwamba awali alikuwa ameomba sana kukutana naye, lakini kwa bahati mbaya mzee dereva stadi ametangulia mbele za haki. Kutoka katika meza yetu ya Mpasua Msonobari TV tunasema makiwa. Kule Bungoma, bajeti yaibua zogo kali baina ya MCA. Na Kirinyaga, madiwani watetea Waiguru kuhusu mgomo wa matabibu. Na Kitui, mbinu za suluhu za maafisa za kashifiwa. Ukurasa wa 6, bado tukiwa katika habari za kaunti. Kule Mombasa, fidia wapa kuzima ujenzi wa barabara, kisa fidia. Misikiti nchini yajaa Ijumaa ya mwisho. Waislamu walijitokeza kwa wingi kwa ibada ya mwisho ya Ramadhan. Pale tunaona picha ya baadhi yao wakiwa katika swala. Tunaambiwa pale katika picha hiyo, Waislamu wajumuika katika msikiti wa Ummul Kulthum Mombasa kwa ajili ya ibada ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka huu. Bwana mdogo pale pia kashughulika. Ni vizuri kuwalea watoto wetu katika misingi ya dini tangu utotoni. Hongera kwa wazazi wanaofanya hivyo. Na kule Pokot Magharibi, walimu motoni kwa kufukuza wanafunzi. Trans Nzoia nako kuna nini? Korir sasa hamia kambi ya Ruto. Na Embu, MCAs washutumu serikali kuongeza malipo za leseni. Hapo nadhani afadhali tuseme malipo ya leseni, lakini ni sawa. Kiswahili ni mapindi, upinda wenye papara. PSC yataka matapeli mtandaoni wanaswe. Na kwenye ukurasa wa 7, tukiwa katika habari za Afrika na dunia, Burundi kukatiza uhusiano wake na Umoja wa Mataifa. Hapa tunaona picha ya Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza akihutubia wananchi baada ya kutiwa saini kwa mageuzi ya katiba yaliyopitishwa kwenye referenda mwaka jana. Mabadiliko hayo yalimruhusu rais huyo kuwania urais kwa kipindi cha miaka 7 katika uchaguzi ujao wa mwaka 2020. Wanasema Burundi haitakubali masuala yake ya ndani kuingiliwa na wageni hata kama hadhi yao ni gani. Huyo alikuwa ni balozi wa nchi hiyo ya Burundi katika Umoja wa Mataifa kwa jina Albert Shingiro. Haya basi, kule Sudan tuambiwa kwamba kule Khartoum, Sudan yafunga Al Jazeera na kufurusha wanahabari wake. Jeshi la DRC laonyesha miili 23 ya magaidi wa IS. Na kule Mogadishu, Somalia, baa la njaa lafanya mamilioni Somalia kuhamia jiji kuu. Kule Kinshasa, DRC, kwa wakongomani wenyewe. Hatimaye mwili wa Etienne Tshisekedi wafikishwa DRC. Katika ukurasa wa 8 tunapata ukurasa unaopendwa zaidi na wasomaji wa gazeti la Taifa Leo, gazeti la kipekee, gazeti safi, gazeti ambalo ununuapo na kusoma unang'amua ukweli wa mambo. Basi katika ukurasa wa dondoo za hapa na pale, kule wote Makueni twaambiwa wapapurana kuhusu madai ya ndumba, na kwenye wazobonzo tuna picha pale za mpishi wa chapati aliyezipika zikapikika na kuzipanga zikapangana. Na kule Nyeri, Kahuyo atozwa faini kwa kuchapa mke. Kule Emali Makueni, Polo asutwa na vipusa kwa kutoa uvundo mkali. Naam, kule Emali vipusa wamekerwa na uvundo wa Polo huyo ama bwana huyo, na wamsuta na kumkashifu. Basi soma makala hayo ili upate kujua habari kamili. Jamaa mtema mke akishuku utajiri wake. Hayo ni masuala ambayo wanaume wanapambana nayo kila leo. Wengi hupata vigumu sana kuishi na mke au na mpenzi au hata dada ambaye anamshinda kwa utajiri, ambaye anamzidi kwa utajiri.
Je, unadhani kwamba jambo hili linafaa kuwa la kawaida kwa wanaume au wako sawa? Na hata kama liko sawa, limsukume jamaa huyu mpaka kufikia kiwango cha kumtema mke wake? Hebu tuambie hapo katika sehemu ya comments. Au pengine shida ni dada zetu, wakishakuwa na mali na utajiri, wanaporudi nyumbani wanasahau kwamba pale nyumbani pana kichwa cha nyumba, kichwa cha nyumba ambacho hata kama mfuko ni mdogo, kichwa ni kikubwa, na basi heshima na taadhima kwake inastahili. Hebu dada zetu walio na pesa nyingi kuliko waume wao au kaka zao au wapenzi wao watuambie, pesa hizo mnaziruhusu ziingie kwenye vichwa vyenu na kuwageuza waume wenu na wapenzi wenu kuwa sasa wake wenu au wapenzi wenu wa kike? Haya, pale chini katika ukurasa wa 8 tunapata vituko vya Pokoyoyo. Taka kuviona na kushuhudia vituko vya Pokoyoyo, basi hapo ndipo mahali pa kufuatilia. Kwenye ukurasa wa 9 tunapata sehemu ya barua. Wengi wanaandika barua na zinachapishwa katika ukurasa huu. Magoha ahakikishe shule za kibinafsi ambazo hazijasajiliwa zinafungwa namna alivyoahidi. Rais, walimu wastaafu walipwe. Serikali itwae mali ya washukiwa wa ufisadi. Biashara ya pombe ya kitamaduni iruhusiwe. Rekodi za ardhi zihifadhiwe kidijitali ili kuzima matapeli. Waathiriwa matungu washauriwe. Kule pembeni kabisa mkono wa kulia unapata sehemu ya ujumbe mfupi. Taka kujua ni ujumbe mfupi upi au ni arafa gani ilitumwa na ilikuwa inazungumzia nini, basi hii ni fursa yako ya kujinunulia nakala yako ya Taifa Leo ili uweze kupata uhondo kamili na kung'amua ukweli wa mambo. Katika ukurasa wa 9 sehemu ya chini kabisa unapata insha. Kuna pale shindano la insha ambalo bado linaendelea na wote wanaombwa kutuma maombi yao. Ukurasa wa 10, Harambee, nadhani pale wakimaanisha Harambee Stars, ina fursa nzuri ya kufana Cairo. Uhuru mnyamavu tangu Uchina imnyime mkopo. Ni kweli Wakenya wamechoshwa na ahadi hewa. Najua wengi wanafahamu tu wafanyikazi hewa, lakini nchini Kenya, Wakenya wamechoshwa na ahadi hewa, kulingana na makala hayo ya Taifa Leo. Ukurasa wa 11 tunamwona pale Kidosho kasimama kwa nguo ya mtindo wa kipekee na wa kisasa katika jarida hili la Pambo, ambapo tunafunguka na pia tunapata makala ya rangi nyekundu huntia kichaa katika ukurasa wa 12, na kule kijiweni komesheni maigizo uchumbani, na katika makala ya Jipodoe kuzuia nyufa miguuni unaelezewa namna ya kuzuia nyufa miguuni katika ukurasa wa 15. Na chocheo katika jarida hili la Pambo, Kirusi katika alama za usemi katika kizazi cha sasa. Basi kwenye jarida la Pambo ukurasa wa 13 pale ambapo tunafunguka, anasema hivi: rangi nyekundu hunisisimua ajabu. Rangi nyekundu ndo kichocheo changu cha mahaba. Bila hiyo msisimko huzimika pap. Huyo ni Ben katika ukurasa wa 42. Katika jarida la Pambo chocheo, tunawaona pale vijana wa kizungu, binti wawili na kaka wawili wamepotelea hisia na mawazo na fikra zao kwenye simu ya rununu au simu ya mkononi. Ni wazi kwamba wametekwa bakunja, na ndio maana makala yenyewe ni Kirusi katika alama za usemi katika kizazi cha sasa. Ukitaka kujua ni kirusi kipi ambacho mwandishi David Odongo Were anazungumzia, basi nunua nakala ya Taifa Leo. Kwenye ukurasa unaofuata wa 14, kijiweni. Jamani, komesheni tetesi za kitoto enyi wanaume.
Kwenye makala ya Fataki, una uhuru kupenda utamkae, ila sidunishe mabinti wa utokako. Ila ningekuwa mimi ningeandika hivi: una uhuru kupenda umtakae, ila sidunishe mabinti wa utokako. Ndoa nyingi zavunjika sababu ya maigizo wakati wa uchumba. Katika ukurasa wa 15 kwenye sehemu ya sheria tunaambiwa sheria hairuhusu kuoa au kuolewa kabla ya talaka. Bila ujuzi wala uzoefu kajitosa katika ujenzi. Naam, tunamuona pale mwanadada ambaye makala yanasema hana ujuzi wala uzoefu, lakini kajiamini, ndiyo maana kajitosa katika fani ya ujenzi. Twamtakia kila heri huyu dada. Babu nyimbo za uzunguni, kuna wimbo mmoja wa uzunguni unasema kile ambacho mwanaume anaweza kufanya naye mwanadada anaweza kufanya bora zaidi. Bado katika jarida la Pambo tunaambiwa kuhusu dau la maisha. Je, nyufa miguuni za kutia aibu? Hayo ni makala ya Jipodoe. Picha moja upande wa kulia tunaonyeshwa nyayo ambazo ni safi, zimesuguliwa zikasugulika. Lakini upande wa kushoto tunapata nyayo ambazo zimejaa nyufa. Na swali katika makala hayo ni je, nyufa miguuni za kutia aibu? Hebu tuambie hizo nyufa katika lugha mbalimbali za Kiafrika hapa Tanzania na najua hata Kenya na Uganda na Rwanda na Burundi, hata Sudan Kusini, kwa wale wanaotutazama na kutusikiliza, tuambie katika sehemu ya comments, hizo nyufa za mguuni katika lugha mama yenu mnaziita vipi? Na kwa wale Waswahili waliobobea wanaopenda Kiswahili, hebu pia tuambieni neno moja mwafaka ambalo si maelezo kama vile mwandishi alivyotumia hapa, kwa maana ya kutokupoteza. Maana angetumia neno lile moja, huenda wengine wasingeelewa anazungumzia nini. Tuambie katika lugha mama yako, zile nyufa katika nyayo za miguu yako zinaitwa vipi? Kwenye ukurasa wa 16 tunampata pale mwanamke mweledi, licha ya dhoruba kali hakutikisika. Na pale chini unaambiwa ukweli kumhusu, ambao ukitaka kujua moja kwa moja jinunulie nakala yako ya Taifa Leo ili uweze kupata uhondo kamili na ung'amue ukweli wa mambo. Kumbuka kwamba endapo hauko nchini Kenya na huelewi utapata vipi nakala yako, hebu tuambie pale katika sehemu ya comments na tutaweza kukuelekeza vilivyo. Kwenye ukurasa wa 17, ukurasa wa fumbo na falaki, unapata pale fumbo, na kwa wapenzi wa fumbo, hii ndio nafasi yako basi ya kufanya mambo yako. Na kule kwenye sehemu ya nyota, kutaka kujua nyota yako na maana yako kulingana na tarehe uliozaliwa, basi hapo ndipo shangazi ya kujibu pia pale katika sehemu ya chini ya ukurasa wa 17 kutokana na maswali ambayo umemuuliza. Ametuoa wawili na chumbani sasa kwa mshinda. Nifanye nini? Nilitumwa kikazi nje, kurudi napata ameoa. Maswala mazito haya ambayo shangazi anaandikiwa kupitia kwa barua pepe, kupitia kwa sanduku la posta, na katika ukurasa huu siku hii ya Jumamosi mosi, shangazi anajifunga kibwebwe na anakujibu. Ametuoa wawili na chumbani sasa kwa mshinda. Nilitumwa kikazi nje, kurudi napata ameoa. Baada ya miaka 8 amenitema ghafla. Nahofia pombe imeanza kunikalia. Mke amebadilika, hanitaki chumbani. Kazi yanibana hadi nipo hatarini kupoteza penzi la kipusa wangu. Nataka kujua namna ambavyo shangazi amejibu haya masuala nyeti, masuala ambayo yanaakisi hali halisi ya jamii na wanajamii wake. Basi pata nakala yako ya Taifa Leo na ukimbilie kwenye ukurasa wa 17. Kwenye ukurasa wa 18 na 19 unayapata majibu ya mtihani wa kitaifa wa shule ya upili nchini Kenya unaoitwa KCSE ili uweze kulinganisha na yale ambayo ulikuwa umeandika ewe mwanafunzi au mwalimu na kung'amua ukweli wa majibu. Kumbuka kwamba kwa wanafunzi wanaotusikiliza na kututazama, hebu tuambie katika lugha ya Kiingereza urefu wa kifupisho hicho KCSE. Na vile vile hebu tuambie KCSE tukiweka kwa Kiswahili kwa manufaa ya kipindi hiki tu tutasemaje? Tukienda kwenye ukurasa wa 20 tunapata mikiki mikiki, pata chemsha bongo pale, na pia sehemu ya tambua na mchongoano pamoja na heka heka shuleni na vitendawili na methali, na pale chini unaelezewa masuala kuhusu kilimo. Tukienda basi moja kwa moja katika sehemu ya chemsha bongo, swali la kwanza ni ziwa kwenye mpaka wa Tanzania na Burundi. Unadhani ni ziwa gani hilo? Pili ni eneo bunge la Mvita. Eneo bunge la Mvita linapatikana kaunti gani? Na swali la tatu ambalo Watanzania watalipenda na kulichangamkia, mwaka ambao aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania Julius Nyerere alifariki. Na nne, mto Turkwel uko nchi gani? Tano, ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya. Na sita, chama cha kwanza kutawala Kenya baada ya uhuru. Kama una majibu kamili ya chemsha bongo hiyo, hebu tuandikie hapo katika sehemu ya comments na tutaweza kusoma vilivyo. Kwenye ukurasa wa 21 unapata ukurasa wa Sokomoko ambapo tunapata kujibwaga katika ukumbi wa mashairi, huku mhariri akitoa ilani kwamba kwa wale wanaotuma mashairi wasizidishe beti 7 ili kupatia nafasi washairi na malenga wengine wengi zaidi kuweza kuchapishwa. Heshimu mama wa kambo ndio mojawapo ya kichwa cha shairi. Kasisi wa bakaji, sipendi, natunga mpenzi, na kupenda Kiswahili, kilimili silete, nipangue Maulana, nifanye nini akome, yatima fakiri, sina pupa na malipo yapo. Basi kwa wapenzi wa mashairi, hapa ndipo ambapo unaweza kukimbilia baada ya kujinunulia nakala yako ya Taifa Leo. Basi kwenye ukurasa ule ambao umesubiriwa na mashabiki wa kandanda, mashabiki wa spoti, ukurasa wa 22, 23 na 24 ndio makala. Tukirudi kwenye ukurasa wa 22 tunaarifiwa kwamba kule Mombasa gorila ya pepeta Napoli penalti. Bado tukiwa Mombasa, mziki wa mbuzi kung'oa nanga. Na Kakamega, mechi 6 za FKF kupigwa wikendi. Na tukirejea Nairobi, Waterworks waongoza ligini. Kocha aisifu Bandari kufunga ligi namba 2. Harambee Stars kambini Ufaransa kujifua kwa AFCON. Na katika makala yaliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa huo 22, Bandari yaaminia kuibeba Shield Cup leo Kasarani. Kwenye ukurasa wa 23 ni gozi la mashemeji fainali UEFA. Ndiyo, ni gozi la mashemeji fainali UEFA, ambapo leo usiku saa 4 tutaweza kulishuhudia gozi hilo ambalo Wakenya naona wanaliita gozi la mashemeji, kama vile ilivyo katika mashemeji dabi yao timu ya FC Leopards na Gor Mahia, na vile ilivyo katika dabi ya hapa hapa Tanzania kati ya timu ya Yanga na ya Simba. Basi mpendwa mtazamaji, katika Mpasua Msonobari TV tutakuwa tunaandaa makala kadhaa kuhusu mechi hii na gozi hili la mashemeji chambilecho wa Kenya. Kwa hivyo kuwa makini kufuatilia makala hayo katika Mpasua Msonobari TV. Vile vile tunaarifiwa kwamba Emery hali halali kufanyia Arsenal mageuzi makubwa, hasasa baada ya matokeo yao kuwa duni na mabovu karibu kila mechi kwa muda mrefu uliopita. Tunaarifiwa kule Sao Paulo, Brazil, Pele akutana na Obama wajadili amani duniani.
Na kule Milan, Italia, Antonio Conte avikwa mikoba kunoa Inter Milan. Na ukurasa wa mwisho, ukurasa wa nyuma, ukurasa wa 24, tunaarifiwa pale kitanuka. Timu ya The Spurs itajigaragaza uwanjani na timu ya The Reds, ambapo pia tunaarifiwa kuna wachezaji wawili ambao asili yao Kenya watakaokuwa wakishiriki katika mechi hiyo, kila mmoja kutoka katika kila upande. Je, kama unajua wachezaji hao wawili ambao asili yao Kenya, mmoja katika timu ya Liverpool na mwingine katika timu ya The Spurs, tutajie majina yao pale katika sehemu ya comments. Mpendwa mtazamaji, ni kushukuru kwa dhati ya moyo wangu kwa kuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho ya uchambuzi huu. Hadi tena kesho Juni tarehe 2, Jumapili, kwa makala mengine ya uchambuzi wa Leo Taifa Leo. Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari, nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.